Wataalamu wa uchumi wa bluu wamesema mpango wa uchumi wa bluu una faida kubwa sana katika kukuza uchumi na kuongeza thamani ya mazao ya baharini pamoja na kuondoa tatizo la ajira kwa vijana visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu Zanzibar Dr. Mohamed Saidi na mwenyekiti wa Taasisi ya Utafiti Zanzibar Dr. Mohamed Hafidh walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kuhusu mpango wa uchumi wa bluu ulioanzishwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Mohamed amesema ardhi ya Zanzibar ni ndogo na hakuna njia mbadala ya kujenga uchumi imara zaidi ya kutumia bahari kwa kuvuna nishati na mafuta ya gesi, ufugaji wa samaki, kuongeza thamani ya zao la mwani na uwekezaji katika sekta ya utalii na uvunaji wa chumvi.
Kwa kweli mimi kama ni mwanataaluma, mara niliposikia mara ya mwanzo kuisikia uchumi wa bluu ilikuwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM, na nikawa interested kuiangalia imeingiza vitu gani. Niko interested kama ni mchumi, nikaona kwamba moja katika vilivyoandikwa katika ilani kwamba vitatoa ajira ya watu 300,000. Sasa katika uchumi unapoona neno ajira unafarajika sana, kwa sababu unajua moja katika nyenzo za uchumi tunaita human resource, yani nguvu kazi, na nguvu kazi inatokana na watu. Kwa hiyo unaposikia sekta yoyote inazalisha watu wengi kama namna hiyo, inakuwa ni habari njema kwa mustakabali wa nchi kiuchumi na kijamii vile vile. Unaposema kiuchumi, kiujamii, kwa sababu uchumi unapokuwa mzuri na ustawi wa jamii automatically unakwenda vizuri. Hiyo moja. Lakini pili, kwamba kwa nchi kama Zanzibar unaposikia habari kwamba wameelekeza nguvu katika kusimamia uchumi wa bluu, unapata faraja nyingine kwa kuzingatia geographical background ya Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa kidogo ambapo kwa kilimo peke yake haiwezi kujitosheleza katika mahitaji yake muhimu. Kuna watu wengi hawajui kwamba Zanzibar ina eneo kubwa la bahari kuliko la nchi kavu. Kwa hiyo hiyo inapokuja uchumi wa bluu, ina maana hiyo unaiona fursa iko wazi wazi ya kwamba kumbe katika nchi kavu tumejibana, katika eneo la bahari liko huru kulipata. Sasa hilo nazungumzia eneo la bahari la Zanzibar peke yake, lakini advantage nyingine, Zanzibar inasimama kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna eneo jingine kubwa zaidi la bahari. Nichukulia mfano, ukitoka Dar es Salaam tu mpaka Mtwara kuna zaidi ya kilomita 500 za ufuko wa bahari. Sasa iachia mbali za Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine kwa Wazanzibari kuzitumia hizo fursa ambazo zinatokana na uchumi wa bluu. Lakini katika uchumi wa bluu tena kuna vitu ambavyo ni vikubwa kiasi 5 mpaka 6 ambavyo vinatokana na uchumi wa bluu. Kwa mfano, utalii, kipengele cha kwanza; uvuvi, kipengele cha pili; nishati ambayo haimaliziki tunaita renewable energy, kipengele cha tatu; kuna ukulima wa mwani, kipengele cha nne; kuna madini, kipengele cha tano, na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna kikubwa zaidi ambacho vile vile watu wengi hawakijui, usafiri wa baharini, ambao kwa nature ya Zanzibar asilimia zaidi ya 98 ya usafiri wetu wa baharini sio binadamu peke yake au sio abiria peke yake, lakini hata vitu tunavyovitumia asilimia 98 vinakuja kwa njia ya bahari. Kwa hiyo utaona ile umuhimu wa uchumi wa bluu kwa nchi kama ya Zanzibar. Nadhani maeneo yote ni muhimu kuanza, lakini tukumbuke kwamba uchumi wa bluu haukuanza leo, kwa sababu uchumi wa bluu kama nilivyokuambia, utalii ambao kwa mfano mambo ya utalii hapa Zanzibar yameanza toka mwishoni mwa miaka ya 80 wakati serikali ilipogundua kwamba ni hatari kutegemea uchumi wa karafuu peke yake. Kutoka pale ikaja sera ya utalii, Ya sera ya uwekezaji uchumi ambavyo yote vinalenga katika kushajiisha utalii. Sasa kama nilivyosema mwanzo, utalii ni moja katika components za blue economy. Ukulima wa mwani haukuanza leo. Sasa hapa kinachokuja katika uchumi wa blue ni kuyaimarisha tu haya maeneo, ni kuangalia mambo mapya. Kwa mfano eneo jipya ambao inapaswa kuliangalia ni madini pamoja na nishati ambayo tunaita renewable energy aishi. Kwa mfano research ya windmills, yani nguvu ya upepo, research ya energy ya nguvu ya bahari na mengineyo mengineyo. Kwa hiyo nadhani maeneo yote ni potential kwa Zanzibar, kwa sababu kila kitu ambacho nimekitaja kinahitajika. Tunahitaji, tunaona sasa hivi kuna tatizo ya nishati, umeme. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza katika umeme kwa njia ya bahari. Naam. Tunahitaji utalii zaidi, kuimarisha utalii zaidi vile vile. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho sasa hatukihitaji, labda serikali iamue tu kwamba kutokana na resource chache zilizokuwepo twende katika eneo gani. Mimi nalojiona mimi la haraka haraka, kwa sababu utalii tushaanza, tuimarishe tu. Okay? Lakini kama uwezo wa serikali ni mkubwa au njia mbadala ni kuangalia source nyingine za nje kutusaidia, basi maeneo yote hayo ni muhimu.
Kwa upande wake, Dr. Mohamed Hafidh amesema mpango wa uchumi wa bluu umekuja wakati mwafaka kutokana na vijana wengi kukabiliwa na changamoto ya ajira, lakini mamlaka dhamana zinatakiwa kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya mpango wa uchumi wa bluu.
Na kwetu sisi suala la uchumi wa bluu ni katika masuala ambayo tunayapa mtazamo maalum, hasa katika kuisaidia serikali yetu kufikia malengo yake, kwa sababu kama tunavyoelewa, unapozungumzia uchumi wa bluu, katika mambo ambayo unayaangalia ni bahari na rasilimali zake, utalii na rasilimali zake. Na tukizungumza rasilimali zake tunakusudia sio ule utalii wa kukaa ndani ya hoteli tu, lakini inaingia mpaka wa kutembea kwenye fukwe, utalii unaohusu masuala ya sasa hivi ya kitaaluma, utalii unaohusu masuala ya kiafya, medical tourism, sababu wenzetu ambao wamejielekeza kwenye utalii wa kitaaluma umewasaidia sana katika kunyanyua viwango vya elimu katika nchi husika kama vile Malaysia, India. Tunajua kwamba vijana wetu wengi wanapelekwa huko kwa masomo, kuonyesha kwamba hili suala la utalii likitumika kwa upana wake, sio ule tulouzoea kwamba utalii ni suala la mtu kwenda kutembea tu. Wenyewe wataalamu wa utalii watakuelezeni kwamba utalii unahusisha mambo mengi ikiwemo hayo tuliyosema ya afya, ya taaluma. Na katika afya pia tunataraji kwamba Zanzibar itapowekeza kwa nguvu zake zote kwenye eneo hili itasaidia sana hata kupunguza wale wagonjwa wetu wanaohitaji tiba wakapelekwa nje za nchi. Badala yake tutapata watu ambao wanakuja Zanzibar kufuata huduma hizo za kiafya na ambao watafaidika na utulivu uliopo katika nchi yetu, lakini pia watafaidika hata na hali ya hewa nzuri ambayo mwaka mzima iko vizuri ukilinganisha na kwa wenzetu wengi, ambako ima kunakuwa na baridi kali ambako wakati mwingine hakuendeki, au kunakuwa na joto kali ambako inabidi watu wakukimbie. Uzuri wa nchi zetu zilizoko karibu na ikweta ni kwa hali ya hewa yake, hata ukisikia joto haliwi lile joto la kumfanya mtu aikimbie nchi. Zanzibar ni visiwa. Tunaposema Zanzibar hatukusudii Unguja peke yake, lakini tunakusudia na visiwa vyote vikubwa na vidogo, na tumezungukwa na bahari, na sisi kwetu bahari ndio petroli yetu, lakini ni petroli yetu ambayo kusema kweli bado hatujaitumia ukilinganisha na ule uwezo ambao bahari unaweza ukatusaidia katika mambo yetu mengi, sababu bahari mbali ya kuongeza ajira Kwa wale ambao watajishughulisha na shughuli za bahari, lakini pia ni chanzo cha chakula muhimu, sio chakula muhimu kwa binadamu tu, lakini tunafahamu kwamba hata mifugo kutokana na dagaa kunatengenezwa chakula cha mifugo pia. Kwa hivyo ni chakula kwa viumbe vingi tu. Bahari pia ukiangalia mpaka sasa hivi wavuvi wetu wengi kutokana na nyenzo walizonazo za kuendea bahari kuu huwa hawana. Kwa hivyo inabidi wawe wanafanya shughuli zao za uvuvi katika haya tunasema maji madogo madogo tu. Kwa hivyo kule hasa kwenye samaki wakubwa ambao wangeweza kusafirishwa bado hatuja kutumia. Lakini katika zaidi ya hivyo, bahari katika rasilimali zake sio samaki peke yake. Bahari na rasilimali mbalimbali zikiwemo hata madini na mafuta na vitu vingine. Sasa na yote haya utabaini kwamba bado kwa upande wetu Zanzibar, kutokana na kukosekana nyenzo za kutumia rasilimali hizo, iko bado mbichi tuseme. Na pindi tukipata vifaa husika, utaalamu husika, na katika utaalamu hapa nilikuwa naomba niwaombe sana serikali ule utaratibu ambao ulikuweko zamani wa vile vyuo vya michepuo ya bahari, ambayo baadhi ya watoto wale walikuwa wanaonekana wazuri walikuwa wanapelekwa maeneo yale kupewa umuhimu wake unaostahiki katika kuandaa vijana ambao watanufaika, lakini pia watainufaisha jamii kwa taaluma zao na hatimaye zile nyenzo zikiwepo. Sababu unapokuwa na nyenzo lakini kama huna wataalamu, maana yake nini? Ni kutoa fursa kwa wanaotoka nje sasa waje wapate ajira kwenye zile sehemu.
Wamesema asilimia 12 ya Wazanzibari ndio wanafahamu faida ya mpango wa uchumi wa bluu kutokana na jambo lenyewe kuwa jipya, licha ya mpango huo kuwa na manufaa makubwa kwa maendeleo ya Zanzibar na wananchi. Omar Abdallah, Zenj TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.